A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, insha Allah katika kipindi chetu hichi tutaona yale mambo ambayo kuwa yanabatilisha saumu, yaani mtu akiyafanya mambo haya katika mchana wa Ramadhan, basi saumu yake tunahesabu kwamba imeshabatilika, yani hanafunga katika siku hiyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ni kula na kunywa. Kama tunavyojua definition ya somu kwamba ni kujizuia kula na kunywa na kile ambacho kuwa kinafutarisha katika siku hiyo au katika Ramadhani hiyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni kula na kunywa. Jambo la pili kabisa ni kujiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea katika kitabu chake, kama jambo la riba, wizi. Pia haya ni mambo ambayo kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea. Kwa hiyo mtu atakapoyafanya katika mchana Ramadhan au siku ya Ramadhan, basi somu yake tayari imeshabatilika. Lakini jambo la tatu kabisa ni matamanio ya nafsi, mtu kumpelekea nafsi yake kuingia katika jinsia ima mwanamme au mwanamke, hata ikawa ni wafunga ndoa wawili, watakapofanya tendo hili katika mchana Ramadhan, basi somu zao zimeshatenguka. Na jambo la nne kabisa, na ndilo ambalo kuwa tutafikia kikomo au tutamalizia katika kipindi chetu hichi, mengine tutakuja yaona katika vipindi ambavyo kuwa vinafuata. Kwa hiyo jambo la nne kabisa, na hili ndio suala kubwa, watu wengi wanalihesabu ni suala dogo, lakini ni jambo ambalo kuwa mtu kama atalifanya basi somu yake itabatilika, na si jambo jengine bali ni ghiba, alghibatu wanamima, suala la kusengenya. Na watu wengi hapa tunakuwa tunajisahau. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema alghibatu tuftiru saima wa tanqudhu alwudhu, kwamba suala la kusengenya linabatilisha somu, kwamba linaangusha somu na pia vile vile linatengua udhu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, suala hili watu wengi wanaliona ni dogo, lakini ni suala kubwa ambalo kuwa limekuja hata katazo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema bismillahir rahmanir rahim, wailul likulli humazatil lumaza, kwamba ele wake kila safihi msengenyaji. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, suala hili tusilione ni dogo, bali ni suala kubwa sana, tunatakiwa tujiepushe nalo. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie somu zetu, atutakabalie ibada zetu ambazo kuwa tunazitekeleza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.